Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika makala yetu ya leo, makala ya mechi za COPA AMERICA. Leo ikiwa Juni tarehe 28 mwaka 2019. Bila shaka ni furahi day, na furaha itazidi furaha, ikawa furaha mpwito mpwito itakapotimia saa 4 kamili usiku saa za Afrika Mashariki, pale ambapo timu ya Argentina itajibwaga uwanjani na timu ya Venezuela. Kocha au tunavyomuita Tanzania mwalimu wa Venezuela Rafael Dudamel, ambaye pia ni mzaliwa na mwenyeji wa nchi hiyo hiyo, amewapanga vijana wake kisawasawa. Atamtegemea zaidi Salomon Rondon. Ikumbukwe kwamba huyo Rondon ndiye aliyefunga mabao mawili mawili almaarufu braces, ambayo timu ya Venezuela imeshuhudia kwenye mechi 5 za mwisho ambazo Venezuela imecheza. Cha ajabu ni kwamba kila magoli mawili aliyofunga huyu bwana Salomon Rondon aliyafunga yote ama kwa kipindi cha kwanza ama kwa kipindi cha pili. Watoto wa Lionel Scaloni, mwalimu wa timu ya Argentina ambaye pia ni mzaliwa wa nchi hiyo, watakuwa macho sana kwenye mechi ya leo na kuudhihirishia ulimwengu mzima kwamba wangali wapo na wanacheza kwa kundi na wala si kwa kutegemea mchezaji mmoja ambaye ndiye mchezaji nguli na ambaye wachezaji wa Venezuela watajiandaa kumkaba kweli kweli, hata kama itabidi kumkabako. Nazungumzia somo yake mwalimu Lionel kwa jina Lionel Messi. Kwenye mechi hii Messi atatarajiwa tena kung'aa kama ilivyo ada na desturi yake. Kwenye free kicks zote zitakazokuwepo, hawataogopa wala kusita au kusitasita kumpa nafasi ya kuzipiga. Ikumbukwe kwamba hivi majuzi timu ya Argentina imekashifiwa vikali kwa kutegemea tu Messi, huku wachezaji wengine wakikosa kujituma. Mbali na Lionel Messi, Kun Aguero ni mchezaji ambaye pia ni hatari na moto wa kuotea mbali. Mechi hii mpendwa mtazamaji itachezewa kwenye uwanja wa Maracana. Na si mechi hii pekee mpendwa mtazamaji, kwenye muda wa saa 8 usiku wa manane kwenye uwanja wa Arena Corinthians kule Sao Paulo, mechi kati ya Colombia na Chile itakuwepo. Refa wa mechi hii atakuwa Pitana, ambaye bila shaka atalenga kutopitana na wachezaji wa timu zote mbili. Ni mzaliwa wa Argentina. Mwalimu wa Colombia ambaye ni Mreno Carlos Queiroz amewaandaa vijana wake wa Colombia vilivyo na wako tayari kumenyana vikali na watoto wa Reinaldo Rueda Rivera, mwalimu wa Chile ambaye sadfa ni kwamba anatokea Colombia. Atakuwa na wakati mgumu sana kuombea timu yake ya Chile kushinda timu ya nyumbani Colombia. Kwenye timu ya Colombia, mchezaji Duvan Zapata ndiye mchezaji nguli na ambaye atategemewa sana na wenzake kuhakikisha kwamba ushindi anauvuta na kuvutia upande wa Colombia. Zapata ameyafunga magoli 3 kwenye mechi 4 za mwisho za kimataifa, huku magoli hayo yote matatu akiyafunga kwenye kipindi kile cha lala salama, kipindi cha chelewa uchekwe, baada ya dakika 85. Wengi watakuwa wanasubiri leo endapo pia atafunga bao baada ya dakika hizo za chelewa uchekwe. Vile vile Zapata atashirikiana naye Juan Cuadrado, mchezaji wa Juventus.
na ambaye kwa leo atapeperusha bendera ya taifa lake tukufu, taifa la Colombia. Mpendwa mtazamaji, ukweli ni kwamba nao Chile hawajabaki nyuma kama koti. Watakuwa wanampigia debe na kumtegemea pakubwa mchezaji wao nguli Alexis Sanchez, ambaye pia ni mfungaji bora sana wa timu ya Chile. Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona, usiku wako leo umejaa kochokocho na burudani tosha. Burudani kutoka Afrika kwenye kinyang'anyiro cha AFCON mapema jioni na baadaye mapema usiku, na kisha kwenye COPA AMERICA mechi ya saa 4 usiku leo pamoja na ya saa 8 usiku wa manane, ukipenda alfajiri na mapema. Ama kwa kweli, hapa katika meza ya Mpasua Msonobari TV twatakia timu zote zitakazoshiriki kila heri.
I'm not one for taking chances, risking everything.
Wewe nawe unaunga mkono timu gani?
But when I first saw you, I could feel.
Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.